Unaitwa nani?
Michael Frank.
Michael. Unasema ni cha ngapi Michael?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa. Mimi nahitaji kujua ni sehemu ipi ya mmea ambayo inafanya usanisi nuru ama photosynthesis kwa Kiingereza?
Stigma. Stigma.
Una stigma?
Eh.
Kweli?
Eh.
Kweli?
Eh, ndio.
Kweli? Sio kweli? Wewe unasema sio kweli, unajua jibu?
Unajua
Eh? Jibu unajua?
Mimi
Aya, njoo njoo Frank ushtuke. Frank njoo njoo njoo. Hapa tunashtuka sawa? Aya, tunashtukaje? Eh? Eh? Pale ambapo hujui kitu unashtukaje? Eh? Aya, aya. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mwana Sikonga, mwana Sikonga, tuendelee. Unaitwa nani?
Sylvester Doglatius.
Unasema ni cha ngapi Sylvester?
Cha tatu.
Cha tatu. Mimi nahitaji kujua sababu moja ambayo inasababisha mmomonyoko wa udongo ni ipi?
Kufuga mifugo mingi katika eneo dogo inasababisha pia hiyo.
Kweli?
Eh.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Wengi hata Google hapo town.
Kweli?
Ah, mimi sikudanganya.
Eh? Kweli? Mbona kama hujiamini afu kama unajiamini hivi?
Ah, ndio hivyo bwana.
Ndio hivyo Sylvester.
Eh, ndio kwa ninavyojua mimi.
Ndio unavyojua wewe kwamba kufuga katika kufuga nini mifugo katika eneo moja mingi inasababisha
Mingi. Eh, ndio kwenye eneo dogo. Eh, ndio mmonyoko wa ndio udongo, ndio kwa sababu nini wale ng'ombe wale wa nini yani ndo wanalainisha ule udongo ule, ndio kwa hiyo hata hivi nini vivi mvua hivi ikinyesha udongo ule huwa unapelekwa tu hivi na maji.
Sawa kabisa, sawa sawa. Haya bwana, hebu tushine pale Sylvester. Aye. Haya haya haya. Unaitwa nani?
Shamsia.
Unasema ni cha ngapi Shamsia?
Form 1C.
Form 1.
Ndio.
Sawa. Mimi nahitaji kujua mji mkuu wa Kenya ni upi? Mji mkuu wa Kenya. Tuangalie huku. Mji mkuu wa Kenya ni upi?
Nairobi. Nairobi.
Kweli. Mji mkuu wa Kenya ni Nairobi kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mnasemaje hapo? Eh? Kweli mji mkuu wa Kenya ni Nairobi? Wengine wanasema mji mkuu wa Kenya ni Nairobi, wengine wanasema ni nini, sio? Kweli bwana, njoo ushahini hapa. 1 2 3 kwa pamoja tuna. Unaitwa nani?
Haithama.
Nani?
Haithama.
Haitham. Unasoma kidato cha ngapi Haitham?
Cha pili.
Eh?
Cha pili.
Cha pili. Sawa kabisa. Hey, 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 hey. Ni aje kijana? Unaitwa nani?
Naitwa Tariki Ibrahimu.
Nani?
Tariki Ibrahimu.
Tari. Unasoma kidato cha ngapi Tari?
Kidato cha kwanza.
Sawa. Mimi nahitaji kujua kazi ipi kuu watu wa vijijini nchini Tanzania hufanya?
Kilimo.
Kweli?
Ndio.
Kweli wanafanyaga kilimo?
Ndio.
Mbona kama sio kweli? Nasemaje hapo kweli? Kweli? Kweli. Wanafanyaga kilimo? Ndio. Eh? Kwa tuna shine ama tunashtuka? Tuna shine. Eh? Aya, nikisema 1 2 3 tuna shine, tuna shine kwa pamoja, sawa? Naombeni msiingilie kati ya kamera yangu na msimzuie huyu jamaa, sawa? Aya, 1 2 3 kwa pamoja tuna. Unaitwa nani?
Ian.
Yeah, unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Sawa. Na swali langu la Kiingereza linasema hivi, which ocean lies between Africa and Australia? Which ocean lies between Africa and Australia?
Atlantic.
Kweli? Atlantic ndo iko kati ya Afrika na Australia?
Ndio.
Ndio. Sasa mimi nataka ushtuke sasa, unionyeshe reaction ya kushtuka, unashtukaje? Mwanangu umetisha sana, gonga tano. Haya bwana. Lakini sio nini, nikupe jibu. Sawa. Some sana au sio? Haya kama kaa. Hii ilikuwa ni Fun Fire nini ya Q&A. Natumai kwa pamoja tumepima maarifa ambayo wanayo, tumepima maujanja ya akili ya wanaskonga wa shule ya Kijitonyama Science Secondary School. Na kwa pamoja tunawaambia, tuambie kwa pamoja tuna shine, kwa pamoja tunafanyaje? Tuna Hey Mwanaskonga, natumai uko vizuri. Ulikuwa unasubiri kipindi chako pendwa hiki, na hiki ni kipengele chako cha Kimbweta, mahali ambapo unajipatia maarifa mapya. Na leo, kabla sijaenda kukupa mada ya leo, kwanza nenda kutazama fact ya leo ili kujifunza zaidi. Welcome back Mwanaskonga, natumai umejifunza lakini pia umejipatia maarifa ya kuendelea kukusaidia kwenye safari yako ya maisha. Na mada yetu ya leo inasema nafasi ya mwanafunzi katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Mada ya leo ni ya moto sana sana sana, usitoke mahali hapo. Leo niko na marafiki zangu wa wapi? Najua unatamani kujua, na leo niko na marafiki zangu wa shule ya Kijitonyama Science Secondary School. Watajitambulisha marafiki zangu wa leo, hata sihitaji kuwatambulisha. Sawa? Tukianzia na upande huu huku. Karibu.
Kwa majina naitwa Tupokiwe Simon, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka Kijitonyama Science Secondary School.
Kwa majina naitwa Fahad Ferdinand Maketa, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Kijitonyama Science Secondary School.
Kwa majina naitwa Jennifer Emmanuel, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Kijitonyama.
Kwa majina naitwa Ramadhani Fahadi, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kijitonyama Science.
Najua umeshafahamu marafiki zangu, niko na Tupokigwe, niko na Fahad, niko na Jennifer, niko na Ramadhani ili kujadili nao hii mada ambayo nimekwisha kukwambia. Sasa ninahitaji kwa pamoja tuweze kuelewa wanaelewa nini kuhusiana na haki za binadamu, uelewa wao kuhusiana na haki za binadamu. Karibu, tukianza na Fahad na Ramadhani, unaelewa nini kuhusiana na haki za binadamu?
Haki za binadamu ni jumla vitu au mambo yote yanayostahili kupewa mwanadamu.
Okay. Karibu Jennifer.
Haki za binadamu ni vitu ambavyo mwanadamu anahitaji kupata kila siku katika maisha yake.
Unaelewa nini Fahad kuhusiana na haki za binadamu?
Haki za binadamu ni zile haki ambazo binadamu anastahili kupewa au kupata katika maisha ya kila siku.
Sawa kabisa. Tupokigwe, tuambie uelewa wako juu ya haki za binadamu.
Haki za binadamu ni zile haki ambazo binadamu yeyote anastahili kuzipata awapo duniani. Kwa mfano, haki ya kupendwa, kulindwa, kuthaminiwa na haki ya kuishi.
Sawa kabisa. Sasa ninahitaji wote kwa pamoja, kila mmoja ataniambia anaelewa nafasi yake ni ipi kama mwanafunzi katika kutetea na kulinda haki za binadamu. Tukianza na Tupokigwe. Karibu.
Ninavyosambaza elimu kwa wanafunzi wenzangu inasaidia wanafunzi mbalimbali kuweza kujua nini hasa maana ya haki za binadamu na jinsi gani tunavyoweza kuzilinda.
Shukran kabisa.
Nitakuwa kama mlinzi wa haki za binadamu pale nitapokuona kosa lolote kafanyiwa binadamu ambaye hajapatiwa haki yake, nitaenda mara moja na kuripoti katika chombo chochote kama hapa kulitokea haki ya binadamu imekosekana eneo hili, na nitaeleza ni kwa jinsi gani imetokea hali hiyo.
Kama mwanafunzi ni kutoa taarifa kwa walimu au kwa watu ambao naona wanaweza kunisaidia au kumsaidia rafiki yangu katika kudumisha haki za binadamu.
Sawa kabisa.
Unapaswa kuwaelimisha wanafunzi wenzako. Unaelimisha wanafunzi wenzako, lakini pia wakati huo wewe unatetea na kulinda haki hizo. Sio tu kwamba unaelimisha wenzako, lakini wewe hufanyi vitu ambavyo ni sawa au ni vinatetea na kulinda haki za binadamu.
Je, wewe ni mtetezi wa haki za binadamu?
Ndio.
Okay, sawa kabisa. Najua Mwanaskonga umepata kutambua nafasi yako pia ni ipi kwenye hii mada, si ndio? Wewe una nafasi bwana Mwanaskonga, usijichukulie kawaida. Sasa ninataka kujua faida za mwanafunzi akisimama kwenye nafasi yake vizuri kama mlinzi ama mtetezi wa haki za binadamu, aidha kwenye mazingira ya shule ama kwenye jamii, ni ipi faida, ni zipi?
Kwanza kabisa inakuongezea confidence kwamba unakuwa unajiamini wakati wote. Kwamba mimi hapa mwanafunzi au kijana nikiwa nafanya kitu fulani, najua kabisa ni haki yangu na nipo sahihi. Kwa hiyo inanifanya niwe najiamini na bila kuogopa kitu chochote.
Ni kutakuwepo na amani kwa sababu vitendo vya ukatili havitofanyika, wanafunzi wataishi kwa amani na bila tatizo lolote.
Faida ambazo unazoweza kuziona kwa mwanafunzi kusimamia kama haki za binadamu, anaweza kuwaelimisha wanafunzi wenzake jinsi hizo haki za binadamu zinaweza kumsaidia ili kufanya kumuongoza na pia kumuelimisha kama yeye ni mwanafunzi na haki zake ni zipi anatakiwa kuzifuata na jinsi ya kuzitenda.
Mimi naunga mkono wote.
Okay.
Inakujengea uwezo wa kujiamini, kuweza kuongea huru pale ambapo unaona haki za binadamu zinakiukwa, lakini pia inakuwa inasaidia kupunguza migogoro katika jamii, lakini pia kama Fahad alivyosema inaongeza uelewa. Hii yote inasaidia sisi wanafunzi, lakini binadamu wote kwenye jamii kuweza kutengeneza kizazi ambacho kila mtu anakuwa huru, ana uwezo wa kujiamini, lakini kizazi ambacho kinakuwa hamna migogoro, kila mtu anakuwa na uelewa kwamba mimi nina haki yangu na mwenzangu wa pembeni naye anakuwa na haki yake.
Mwanaskonga, hiki ni kizazi cha vijana ama wanafunzi ambao wanatambua haki zao, si ndio? Haki zao, lakini pia namna ya kuzilinda, namna ya kuelimisha wengine, lakini pia inatupatia ujasiri wa kusimamia haki zetu na za wenzetu. Sasa ninahitaji kujua madhara ni yapi endapo mwanafunzi ama huyu kijana ambaye yuko kwenye mazingira ya shule hasimami kwenye nafasi yake kikamilifu. Madhara ni yapi yanaweza kujitokeza?
Madhara ambayo yanajitokeza na binadamu kuweza kukiuka haki za kibinadamu ni mengi. Madhara mojawapo ni vifo katika jamii, kwa sababu una haki ya kuishi. Binadamu mwenzako akikiuka hiyo haki, that means anakuwa amekiuka haki yako wewe ya kuweza kuishi. Kwa hiyo vifo vingi vinakuwa vinatokea, pia na vita.
Hatoweza kuwaelimisha wenzake, na yeye pia atakuwa ni moja wapo ya changamoto ya kukeuka haki za kibinadamu. Kwa sababu yeye akikiuka haki za binadamu, wenzake kama wote wanamfuata yeye, na yeye wenzake pia watakeuka haki za binadamu.
Ukosefu wa amani, kwa sababu haki ndio chanzo cha amani katika nchi yetu, shuleni na maeneo mbalimbali. Hivyo pasipokuwa na yani haki zisipozingatiwa, amani itakosekana kwa sababu yani watu watakuwa wanatenda vitendo kinyume na inavyotakiwa.
Madhara ya kutolinda na kutetea haki za binadamu inaweza ikapelekea migogoro baina ya watu, kwamba mtu aheshimu haki yako au hakupi vile vitu ambavyo unastahili. Hapo patakuwa hapana amani, hivyo patatokea migogoro mbalimbali ambayo inaweza ikapelekea kutenganisha watu au marafiki.
Mwanaskonga, madhara ni mengi sana wewe usiposimama kama mlinzi na mtetezi wa haki za binadamu kwenye mazingira uliopo, kutakuwa hakuna amani, manake kutakuwa hakuna maelewano, si ndio? Lakini pia wewe mwenyewe hautaweza kuwa jasiri kuelimisha wengine kuhusiana na haki za binadamu, na wewe pia unaweza ukawa sehemu ya kukiuka haki za binadamu. Kwa hiyo ni vyema kutambua faida na kusimama kwenye nafasi yako vizuri, wewe kama mtetezi na mlinzi wa haki za binadamu. Je, mchango ni upi wa taasisi za elimu na serikali katika kuhakikisha kuna utetezi wa haki za binadamu
Kwa kutunga sheria ambazo zinaweza zikalinda haki na binadamu. Kwa mfano, baadhi ya watu ambao wanatendea watu vitendo vya kikatili, sheria hizo zinaweza zikaweka matatani, labda kwa kuwapelekea wakashtakiwa na pia kupelekwa jela. Hii yote ni kwa ajili ya kutetea na kulinda haki za binadamu.
zisikiukwe? Sawa kabisa. Jennifer,
Mfano kwenye taasisi ya elimu, kwenye hivi vitabu vyetu vya shule, baadhi ya vitabu vinatufundisha haki za binadamu, yani vinaonesha binadamu haki zake, hivyo hiyo inasaidia kupunguza, kuwa na uelewa na kupunguza watu kutokiuka haki za binadamu.
kuwa na uelewa.
Taasisi za elimu zinaweza kuandaa maonesho mbalimbali ya jinsi ya kulinda haki za binadamu na hizo haki jinsi zinatakiwa zifuatwe kwa aina gani.
Cha muhimu ambacho taasisi ya elimu inafanya hasa kwa wanafunzi sasa hivi mashuleni, inawawekea wanafunzi uhuru wa kutambua na kuweza kujielezea pale ambapo wanaona haki za binadamu zinakuwa zinakiukwa. Kwa hiyo taasisi ya elimu imesimama imara na wanafunzi mashuleni na jamii nzima ili iweze kuwawekea binadamu uhuru wa kuweza kutamka na kusema pale wanapoona haki za binadamu zinakiukwa.
Mwanaskonga, ninajua umejifunza mambo mengi mengi sana, umeelewa kuhusiana na haki za binadamu, mifano yake tumekutajia hapo, lakini pia faida, madhara na mchango wa taasisi za elimu ni zipi katika utetezi wa haki za binadamu na kutuwezesha sisi wanafunzi tusimame imara kama walinzi wa kutetea hizi haki za binadamu kwenye mazingira yoyote tuliyopo, aidha shuleni ama ndani ya jamii. Usisite kutupia mchango wako wa ulichojifunza, lakini pia mawazo yako kwenye mitandao yetu ya kijamii. Utatupata X, utatupata Facebook, Instagram na YouTube at East Africa Television. Karibu sana, ulikuwa nami dada mkuu Rebecca Muna kukuongoza kwenye hiki kipengele chote. Najua umefurahi na umejifunza pia. Tukutane kwenye kipengele vingine ni vya moto moto. Mimi na marafiki zangu kwenye kipengele tunakwambia bye.
Kwa majina naitwa Derek Victor. Nasoma shule ya Kijitonyama Science Secondary School. Na leo nitaanza kuelezea kuhusu historia ya Cristiano Ronaldo. Nasema kuwa Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye amekuwa bora uwanjani. Cristiano Ronaldo kazaliwa mwaka 1985 katika nchi ya Portugal. Cristiano Ronaldo kalelewa na baba yake na mama yake. Na katika kulelewa huko, baba yake alikuwa ni mmiliki wa FC Porto, klabu ambayo Ronaldo alikuwa anachezea. Kwa hivyo baba yake alimfanikisha kisoka, Ronaldo akaweza kufaulu maisha yake. Lakini licha ya hivyo, baba yake alikuwa ni mlevi, anakunywa pombe na anamnyanyasa. Mama yake alifanikiwa kumnunulia viatu vya mpira. Baada ya kumnunulia, akawa anacheza FC Porto mpaka alipofikisha miaka 19. Baada ya kufikisha miaka 19, ikaja klabu inamtaka kumsajili Manchester United. Baada ya kuchukuliwa na Manchester United, akaenda Juventus, ambayo akacheza akacheza akacheza, akachukuliwa na Real Madrid. Baada ya kuchukuliwa na Real Madrid, akarudi tena kwenye timu yake ya awali ambayo ndo Manchester United. Ilikuwa ni mwaka 2023, ambayo alivyorudi akasajiliwa na timu inayoitwa Al Nassr, ambayo mpaka sasa anachezea Cristiano Ronaldo, na kwa sasa ana miaka 40. Hiyo ndio historia yake. Cristiano Ronaldo anani inspire kwa sababu Cristiano Ronaldo ana heshima, ni mtanashati pia. Na pia Cristiano Ronaldo kalelewa na mama yake vizuri.
Kwa majina naitwa Rosemary Thomas, nasoma form 4 katika shule ya Kijitonyama Science Secondary School. Nina kipaji cha kuchora. Katika kipaji changu niligundua kama na kipaji cha kuchora nikiwa na miaka 10. Wazazi wangu walinisupport katika uchoraji wangu. Pia katika uchoraji wangu kuna picha kadhaa ambazo nilizichora ambazo ni hizi hapa. Mojawapo ni picha ya Mama Samia. Niliamua kuchora picha hii ya Mama Samia kwa sababu Mama Samia amenimotivate sana katika utendaji wake wa kazi wa kuendesha nchi yake. Katika picha hii ya ndege nilichora kwa sababu niliangalia mazingira yetu hapa shuleni, nikaona ndege, nikapendelea kuchora ndege. Ningeomba sana mniendelee kunisupport katika kipaji changu cha kuchora. Pia asanteni.
Kwa majina naitwa Dhakri Ahmed Saif, natokea shule ya Kijitonyama.
Ungana sayansi walaumu, wanapambana kutupa yetu elimu, tuwachane nao wakina swaumu, kila mtu afate lake jukumu. Hiyo histori na hata siyo ngumu, hiyo Kiswahili ndo letu jukumu. Mbona sababu mnamlaumu, shobo ataki mwendo wa humu, uwe makundele mabaya usiyafate, utakuja kufeli ujiumize, wengine wanangoja si tuanguke. Masomo darasani usipuuze, utakuja kufeli ujiumize, wengine wanangoja si tuanguke.
Mwana Skonga, mama vipi? Jamani, natumai umeenjoy sana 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 kwenye kipindi chako hiki cha Skonga kuanzia mwanzo nilivyokuongoza dada mkuu, kiongozi wako bora sana ambaye ninakupa burudani, maarifa, na kwa pamoja tunapima maujanja ya akili ya wanafunzi, ya wanaskonga wenzetu, au sio? Natumai umeenjoy, umejifunza, na usisite kutupia mchango wa mawazo yako kwenye mitandao yetu ya kijamii. Utatupata Instagram, utatupata Facebook, utatupata Twitter X, sawa kabisa, na YouTube pia at East Africa Television. Lakini pia mimi dada mkuu utanipata kwenye mtandao wangu wa kijamii at Rebecca Muna underscore, sawa kabisa. Haya, kwa pamoja wanaskonga tunawaambiaje? Tuna shine kwa pamoja, tuseme tuna